Matukio Live TV habari.
Kama sisi tunadharaulika na tunachekwa na wanaume, kitu ambacho sisi tulijisikia aibu na tulijificha, ambacho kilitufanya sisi tubaki nyumbani kwa sababu tukienda shule tunaogopa kuchekwa, inaweza kututoka kwa sababu hatuna kifaa cha kujistiri.
Kwa kiufupi, kwa hapa shuleni chumba cha kubadilishia hatuna, ingawa tunajibadilishia vyooni. Wengine wanakaa nyumbani wanakosa masomo, wengine wakija shule bahati mbaya wamevaa, kuna tulikuwa tunajistiri na vitambaa, bahati mbaya vimeanguka, inakuwa ni aibu. Ila sasa hivi tunawashukuru sana kwa huu msaada.
Hapa watoto wa shuleni wanapokuwa wanatokewa na tatizo la hedhi, mara nyingi huwaga tunawasaidia kwa njia tofauti. Kwanza kabisa, sisi kama tuna kitengo cha afya hapa shuleni, tunawasaidia kama hizi pads zipo, tunakuwa tunawapatia, wanaenda wanaweza kujistiri. Kingine ikitokea kwa emergency kama padi zimeisha, tunachofanyaga ni kuwaruhusu kwenda nyumbani, waweze kwenda kujihifadhi. Kama wataweza kurudi the same day watarudi, ikishindikana watarudi kesho.
Wametutembelea katika shule yetu hii na kuweza kutoa msaada wa taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike. Lakini kama mnavyojua, watoto wanapokuwa shuleni wanakaa kwa muda wa siku nzima, asubuhi mpaka jioni, hawawezi concentrate kwenye masomo yao kama hawajapata chakula. Kuna programu ambayo wazazi huwa wanachangia chakula. Kwa hiyo kampuni hii pia imetusaidia chakula, wamechangia mahindi na maharage kwa ajili ya mlo wa mchana wa watoto wetu. Tunashukuru sana kwa kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika sekta ya elimu.
Tunaangalia pia shule ambayo ina uhitaji, yaani wazazi kidogo yani hawana uwezo wa kumsupport yule mtoto kwa taulo za kike kila siku. Kwa mfano kama Ngerengere sisi tumeona kwamba wana uhitaji zaidi, kwa hiyo tukaamua tuwasupport miezi miwili. Kila mtoto anapata pakti mbili za pedi ambazo zitamsupport kwa muda wa miezi.
Matukio Live TV habari.